Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa wito umetolewa kwa viongozi wa kidini na wananchi kwa jumla kushirikiana na serikali kwa kutoa suluhu la kudumu dhidi ya jinamizi la ufisadi ambalo limeonekana kukita mizizi nchini Kenya. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Pati Makoha Mamai akiwa amekita kambi katika maeneo ya Mlima Elgon.
Katibu mkuu wa kanisa la Marafiki la Chwele kaunti ya Bungoma, Mchungaji Henry Dinambo, anasema badala ya baadhi ya viongozi wa kidini kukosoa serikali kupitia vyombo vya habari, itakuwa bora iwapo wangeandaa kikao na rais ili kutatua suala la ufisadi, huku akidokeza kuwa kama kanisa la Marafiki wako tayari kupokea fedha kutoka kwa rais ili kukamilisha miradi mbalimbali wanayotekeleza.
Sisi kama kanisa la Marafiki tunapenda amani. Tunaombea nchi yetu ya Kenya iwe na amani. Hata wale wachungaji wengine wa makanisa mengine, badala ya kuenda press na kukosoa nchi yetu na kukosoa rais, rais peke yake hawezi kujenga nchi yetu. Sisi lazima tuungane sisi wote kama wananchi wa Kenya ambao tunapenda nchi yetu, tusaidie kujenga nchi yetu ili ipate amani. Hawa watu ambao tunajua wafisadi wanatoka makanisani mwetu. Ni vizuri sisi kama kanisa tuwaite, sababu tunawajua. Kama sisi Quakers tuna Musalia Mudavadi katika serikali. Tukitaka tusaidie serikali, tutaita Mudavadi na wenzake ambao ni Quakers, tuwaambie saidia serikali kupunguza ufisadi. Hata papa wetu wa Roma ni Mkatoliki, wakimuendea atawasaidia kutafuta Wakatoliki wao na wawaambie wapunguze ufisadi katika Kenya. ACK pia namna hiyo. Badala ya kuenda katika press na kukosoa serikali, wacha sisi tupike magoti, tuombee nchi yetu. Hata ile pesa makanisa mengine yanakataa, sisi kama Quakers wa Chwele Yearly Meeting tunasitamani kwa sababu tuna projects ambazo tunataka tuzifanyie na hazijakwisha. Rais akisikia hii na atupe mkono, tutashukuru.
Wakati huo huo, Dinambo anasema ili kukomesha utekaji nyara ambao umekuwa ukiripotiwa humu nchini, ipo haja kwa wadau kutoka sekta mbalimbali kushirikiana kwa karibu na asasi za usalama ili kutatua jambo hilo.
Kama kuna kanisa yoyote ambayo ina ushahidi kulingana na hiyo mambo ya kuteka nyara watu na kupatikana wameuawa, tutafute nafasi tumuone rais, tuongee na yeye, aite maofisa wake wa usalama na wajue jinsi ya kutatua hilo jambo. Tunaomba watoto wasichana wasikimbilie watu ambao hawawajui, kwa sababu wanafuata pesa na baadaye tunawapata wamekufa.
Aidha, ametaka kutoa nafasi kwa serikali ili kushughulikia changamoto inayokumba bima ya afya ya SHA.
Hakuna tofauti na National Hospital Insurance Fund, tofauti ni operation. Sasa sisi tumpatie serikali muda kutengeneza mambo yake, itengeneze records ili watu wakienda katika mahospitali watibiwe vizuri, na hata madaktari badala ya kutibu watu wanatembea barabarani na watu wanakufa. Wawe kazini wakati wanauliza haki yao, na hao wasipokuwa hospitali, wale wengine clerks peke yake hawawezi kujua ni nini kinahitajika. Badala ya kuita press, waingie kwa ofisi wasaidie kutengeneza hizo record ili mpango wa matibabu iwe salama.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.